Mpendwa msikilizaji, mtazamaji wangu, ninashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo, siku ya Jumapili. Nakumbuka kwamba ni Jumapili ya sita tukiabudia manyumbani, lakini Bwana ni mwema na fadhili zake ni za milele. Leo tuna nafasi nyingine nzuri ya kuweza kulichambua neno la Bwana pamoja. Ningeomba unisikilize na unitazame tunapoendelea, na Mungu atakubariki. Ujumbe wangu siku ya leo ambao Bwana ameuweka ndani ya moyo wangu ni kuhusu rehema za Bwana wakati kama huu wa shida. Na basi ninasema kichwa cha ujumbe wangu ni Bwana wa rehema zote. Mungu wetu amejionyesha watu wake wakiwa taabani kwamba yeye ni Mungu aliyejawa na rehema, na ni kwamba kupitia kwa rehema zake watu wake hawawezi wakaangamia. Ujumbe wangu siku ya leo unatoka katika kitabu cha Maombolezo ya Yeremia. Kwa hivyo wale wanafungua Biblia after Jeremiah, kuna kitabu kinaitwa Maombolezo ambacho kimeandikwa na nabii Yeremia. Yeremia aliandika kitabu hiki wakati Waisraeli walikuwa wamepelekwa uhamishoni, na wakati Waisraeli walipitia shida nyingi sana wakiwa wamepelekwa uhamishoni Babiloni, na mtumishi wa Mungu akaweza kuandika kitabu katika mlango wa 3 wa Maombolezo aya ya 19 hadi aya 26, 19 to 26. Mtumishi wa Mungu Yeremia aliweza kunena maneno ambayo nataka tuiangalie kwa pamoja, na inasema hivi: kumbuka mateso yangu na msiba wangu, pakanga na nyongo, nafsi yangu ikali ikiyakumbuka hayo, nayo imeinama ndani yangu. Najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo namtumaini yeye. Bwana ni mwema kwa hao wamngojao, kwa hiyo nafsi mtafutayo. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Na basi neno la kurudia ni huo mstari wa 21 ambao unasema najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Jina la Bwana litukuzwe. Ndugu zanguni, neno hilo nikijia kwa njia kuu, hasa nikikumbuka mahali ambapo tuko katika wakati ambao ni wasitofahamu, ni wakati ulio mgumu sana, ni nyakati za ugumu. Tunaona nchi nyingi watu wanazidi kuzika wapendwa wao, na tunaona kwamba ugonjwa wa COVID-19 unazidi kuzama katika mataifa mengi. Taifa letu halijazazwa, tunaona ugonjwa huu ukitokea kila mahali. Tunaishi nyakati ambazo watu wakienda kwa supermarket wanaenda na uoga, ukienda kwa hoteli una uoga, ukikutana na mtu akukabidhi kitu unajiuliza utasanitize saa ngapi, kwa sababu watu wana uoga. Tunashika pesa, tuna hofu. Basi nikilinganisha wakati huu na wakati Yeremia aliishi, naona kuna kufanana sana. Basi ningependa kusema kwamba hata mipango ya nchi nyingi imeharibika, bajeti za watu zimeharibika, furaha mitaani imeondoka, harusi zimeweza kupungua, hakuna harusi, hakuna kelele, vigeregere za harusi, vyumba vya burudani zimefungwa. Na tukiwa katika hali hiyo, tunaweza kugeukia neno la Bwana kwa suluhu, tunaweza kugeukia neno la Bwana tuone neno la Bwana linasema nini. Na tukikumbuka mtumishi wa Mungu, neno hili ambalo mtumishi wa Mungu aliweza kuliandika Yeremia katika maombolezo yake, na akasema kwamba anapokumbuka tabu zake moyo wake unainama. Bila shaka watu wengi sasa tunaishi mioyo yao imeinama, hawana furaha, maana hawajui watende nini. Sisi wenyewe kama wachungaji tukiongelesha na watu wetu, unasikia mtu akikwambia nikumbuke maana sina rent, na wewe unakuwa mpungufu wa maneno, ni kwa sababu unaelewa kwamba mahali alikuwa anapata riziki hawezi kupata riziki. Basi hayo ndio mambo yaliyotukumba, na tunaweza kupata neno la Bwana tupate faraja. Na ningependa tuangalie mstari, tuangazie sana mstari huo ambao tumeusoma, ambao ni wa 21, ambao mtumishi wa Mungu anasema, lakini ninajikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Ni huruma za Bwana kwamba Hatuangamii. Ndugu zangu, isipokuwa ni rehema za Bwana ziko upande wetu, tungekuwa tungeangamia. Nikitazama taifa letu na niangalie limitations ama upungufu tulio nao kama taifa na watu wetu, mazingira wanaoishi, population yetu, majority ya watu wetu mahali wanaishi, naona kwa kweli ni rehema za Mungu zimetuhifadhi hadi sasa. Ugonjwa huu ungetuvamia vile umevamia mataifa ya magharibi, tungeangamia ndugu zetu. Lakini mtumishi wa Mungu anasema, lakini najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Alafu anasema kwa kuwa rehema zake hazikomi. Kwa kweli rehema za Bwana hazikomi, ni mpya kila siku. Rehema za Bwana ni mpya kila asubuhi. Na tunapokumbuka jambo hilo, mioyo yetu inapata matumaini. Tukikumbuka kwamba the Lord's mercies are new every morning, every morning, every morning. Ukiamuka kumbuka neno hilo kwamba rehema za Bwana ni mpya kila siku. Amen. Na ukiangalia mstari ule wa 23 anasema ni mpya kila siku, kila asubuhi, uaminifu wake ni mkuu. Bwana wetu ni mwaminifu hata wakati huu wa COVID-19. Bwana atawalinda watu wake. Bwana atatuongoza, Bwana atatutoa kwa shida tunazozipitia na tutaweza kutokea. Unaweza kuwa hutakuwa na furaha ile yote umezoea, lakini kwa vyovyote vile, kama vile serikali imekuwa ikisema huu ni wakati wa vita, lakini kwa neema ya Mungu, wanaomtumainia Mungu hawa wataweza kuokolewa. Mstari ule wa 24 anasema Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. Bwana amefanyika kuwa fungu letu. He is our portion. Bwana tumemfanya, tumemleta tukamfanya sehemu yetu. Yeye ni fungu letu, na kwa sababu hiyo tunamtumaini yeye. Tumemfanya kimbilio letu. Biblia inasema tumemfanya Bwana kuwa kimbilio letu. Ukisoma kitabu cha Mithali 18 na mstari wa 10 inasema jina la Bwana ni nyumba yenye mviringo ambao wenye haki huwa wanakimbilia na wanakuwa salama. Mpendwa, wale wote nataka kukuhakikishia, wale wote watakaomtegemea Bwana kipindi hiki, Bwana atawahifadhi. Bwana rehema zake zitakuwa juu yao, na kwa vyovyote vile, haijalishi kama ugonjwa utakuja mpaka mlangoni, lakini Mungu ataweza kukulinda. Ningependa kunena hata kwa sababu ya walio katika karantini, niwaeleze hata nyinyi, hata wewe, hili neno ni lako. Rehema za Bwana ni mpya kila asubuhi. Utatoka kwa hiyo karantini na utatoka ukiwa mzima, kwa sababu Bwana Mungu alimnenea Yeremia wakati Israeli haikuwa na matumaini, wakati Israeli ilikuwa imepelekwa uhamishoni, na hili neno hakuliandikia katika Israeli, hili neno aliliandikia uhamishoni, lakini alisema kwa sababu ya rehema yake hawaangamii. Mpendwa, nataka kukujulisha wewe unaweza kuwa kwenye karantini ama uko mahali ambapo ni hospitali. Nataka kukuencourage kwamba kwa sababu ya rehema za Bwana hautaangamia. Rudia nyuma yangu, kwa sababu ya upendo wa Bwana mimi sitaangamia. Na Bwana akubariki sana kwa kurudia. Ningependa kusema mstari ule wa 25 unasema Bwana ni mwema kwa hao wamngojao. Ni mpendo, acha nikwambie, ni jambo nzuri, ni jambo la kupendeza kumngojea Bwana. Neno la Bwana linasema Bwana ni mwema kwa hao wamngojao. Ningependa kukuencourage to wait upon the Lord. Ni vizuri usikie roho, waambie roho yako, roho yangu mgoje Bwana, roho yangu mtumaini Bwana. Kumbuka mtumishi wa Mungu ametuambia hapo mstari wa 21 ati napokumbuka neno hili napata matumaini, ninapata faraja, eti kwamba fadhili za Bwana ni mpya kila siku. Jina la Bwana litukuzwe. Basi mstari ule wa 25 anasema kwa hiyo nafsi yangu imtafute Bwana. Kwa hivyo nafsi yangu imgoje Bwana. Mstari wa 26 na ndio wa mwisho unasema ni vema mtu auangalie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Ni vema mwanadamu auangalie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Kuna neno ambalo hapo tunafundishwa la maana sana, nalo ni neno utulivu, patience. Wakati mwingine, wakati wa shida, watu wa Mungu huwa wanakimbia huku na huku kama watu hawana matumaini. Lakini ningependa kusema kwa sababu tuna matumaini, tuna sababu ya kumgoja Bwana. Ni vizuri, Daudi alisema, na alimgoja Bwana kwa subira na Bwana akaniokoa. Ningependa kuwa encourage, maana wengine wenyu najua kazi zetu zimefungiwa, na wengine biashara zenyu hauwezi ukaenda Nairobi kuchukua stock na mambo kama hayo. Lakini ningependa kuku encourage mtu wa Mungu kwamba wewe weka fadhili, rehema, weka tumaini lako kwa Bwana.
Kwa sababu ya wokovu. Kwa hivyo ndugu zangu, tunaweza kuwa tunapokea ripoti za kuvunja moyo. Tunaweza kuwa tuna ripoti kila siku za kuvunja moyo kwenye runinga zetu ambazo ni kuongezeka kwa magonjwa. Lakini ningependa nikwambie ni wakati kama huu ambapo tunaweza kurudia neno hili la Yeremia na likatupa matumaini na likaweza kutupa matumaini. Kwa hivyo ndugu zangu, ningependa ku encourage, wacha tumtegemee Bwana na yeye atakuwa mwema kwetu. Nikimalizia, ningependa kunena maneno machache, ni kunenee kwa wakati kama huu ambapo ni wakati mgumu, ni wakati ambao ni wasitofahamu. Na maneno yale ambayo ningependa kunena nawe ni maneno yafuatayo. Nikwambie, geukia neno la Bwana, geukia tumaini lako kutoka kwa Bwana. Muangalie Bwana ili aweze kukuhifadhi wakati huu. Mlilie Bwana. Mtumishi wa Mungu Yeremia alimlilia Bwana. Ningependa nitoe mfano mdogo wa mtumishi wa Mungu anaitwa Daudi. Daudi miaka yake ya mwanzo alipomiminiwa mafuta na mtumishi wa Mungu Samueli, alianza kutafutwa na mfalme aliyekuweko siku hiyo ambaye alikuwa ni Sauli, na alitafuta sana kumuua, na Daudi alitorokea nchi jirani, na Sauli angepata ripoti Daudi yako upande huu angemfuata huko. Na basi Daudi alijua amekaribia kifo sana. Na wale wanasoma Zaburi mnaelewa, mahali nyingi Daudi anaongea kuhusu adui zake. Alikuwa na adui mmoja ambaye alitafuta uhai wake kama vile simba anamuwinda swara. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja. Kitu kilichomsaidia Daudi wakati kama huo ni vile alimtegemea Bwana. Na kwa miaka karibu 15 alipitia kipindi kilichokuwa kigumu sana, lakini Mungu alimuokoa. Finally, badala ya yeye kukufa, adui wake ndiye alikufa, Sauli. Na Sauli alipokufa, ingawaje Daudi aliomboleza, baadaye Daudi aliweza kuchukua usukani, akawa mfalme na ufalme wake ukasimama sana. Ningependa kusema hata hiki kipindi cha COVID-19 kinakuja kufika mwisho, na watu wa Mungu, simameni imara, simameni muhesabiwe, simama uhesabiwe. Tazamio letu liko kwa Bwana, tutazame juu mahali msaada wetu unatoka. Daudi alisema, napotazama milimani msaada wangu watoka kwa Bwana. Kwa hivyo ningependa kukuencourage ninapomaliza, hebu tumtazamie Bwana kwa sababu rehema zake ni mpya kila asubuhi. Tumwangalie Bwana na tusikome. Basi ningependa tuombe, kwa sababu hatuwezi tukaendelea zaidi ya hapo. Tuombe. Baba wetu uliye mbinguni, mfalme mwema, tunakuja mbele zako Mungu wa dunia yote. Umejitaja na mtumishi wako amekutaja katika maombolezo, akasema wewe ni Bwana wa rehema zote. Mfalme mwema, tungependa kukumbuka watu wako. Wakati huu tuna ugonjwa unaozunguka duniani na tumeona vile umeleta hasara kubwa Bwana, na tuna mafuriko pia ambayo yameleta hasara kubwa. Mungu wetu, tunaomba katika kipindi hiki ambacho watu wako wamewindwa kila upande, rehema zako ziwe juu yao Bwana. Naomba uwafunike watu wako. Nakumbuka walio katika karantini na hata wale ambao ni wagonjwa, wote ni umewaweka mbele zako, walio mahospitalini, walio manyumbani, naomba nguvu zako Mungu ziwafikie. Walio na wagonjwa wao hospitalini, hao wagonjwa tunawainulia mikono kwa imani na kusema na nguvu za Mungu ziwaguze mahali walipo. Mbona hawa ambao hawana renti ya nyumba na wengine hawana hata riziki, hawana chakula, wengine hawana hata ajira, wamesimamishwa. Bwana, ninaomba hata hawa uwakumbuke. Bwana, lihifadhi kanisa lako wakati kama huu ambao ni wakati mgumu. Bwana, tunaomba jaribu hili ulifupishe siku zake, na ndio watu wako waweze kuokoka. Bwana, tumeomba hili tukijua umesikia, na ni katika jina kuu la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Basi mtazamaji wangu, ningependa kukushukuru kwa kuweza kunitazama. Ningependa kusema kwa wale wanao nitazama kwa Facebook, unaweza kuwave, unaweza kucomment, na kwa jambo hilo unanitia moyo Jumapili ijayo kukuletea ujumbe kama huu. Kwa wale watabahatika kututazama kwa YouTube, ningependa kusema unaweza kusubscribe na ukumbuke kufungua, kufinya kengele, na ili jambo hilo pia tutaweza kujua ulitazama na litatutia moyo. Mungu awabariki. Tutaweza kuonana Jumapili lijalo. Ninasema kwamba shalom, shalom, shalom. God bless you so much.